Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mtemvu, habari yako na pole kwa msiba.
Asante sana, asante.
Labda taarifa mheshimiwa zimekufikiaje?
Mimi nilipata taarifa, tulikuwa mafunzoni Kibaha kwenye chuo cha Mwalimu Nyerere, nikapata taarifa ya kupotea katibu wetu huyu, katibu wetu wa tawi huyu wa wazazi. Basi baada ya taarifa zile nilikuwa nawasiliana sana na mwenyekiti wa mtaa Peter. Ananipa taarifa kila siku, tunaendelea kumtafuta, tunaendelea kumtafuta. Hatimaye jana ndo nimepata taarifa kwamba amepatikana, lakini hali yenyewe ndo kama hiyo tulivyoisikia.
Pole sana. Lakini ni mtu ambaye mmefanya naye kazi kwa muda mrefu, labda unamfahamu vipi marehemu?
Mimi namjua, naweza kusema kama mwanangu, ni binti hodari sana, hodari sana kwenye chama. Yaani Mwenyezi Mungu ndo mpangaji, lakini tumepoteza mtu hodari sana, hodari, mhamasishaji, mchapakazi. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Pamoja kilichofanyika kwa kweli ni kitu cha kinyama sana, lakini hatutaki kusema, tunaachia vyombo vya dola kwa sababu vinaendelea, na nasikia mhusika yenyewe kapatikana, basi acheni tuachie serikali ifanye kazi yake.
Kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, labda neno lako kutokana na huu msiba ni lipi?
Neno langu kubwa kwa Dar es Salaam, na hasa ukiondoa wenyekiti wangu wa Dar es Salaam, lakini mimi ni mtoto wa Dar es Salaam. Nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Utamaduni wa Dar es Salaam toka tukiwa wadogo mpaka tunakuwa, mambo kama haya yalikuwa hakuna. Yalikuwa hayapo kabisa Dar es Salaam. Huwezi kumuua mwenzio kwa ajili ya mapenzi. Dar es Salaam tuna utamaduni, umempenda huyu, mkiachana unatafuta mwingine kistaarabu, na yule anabaki kwa dada yako, kaka yako, maisha yanaendelea. Kwa hiyo inasikitisha sana.
Mheshimiwa Mtemvu ambaye alishawahi kuwa mbunge wa Temeke, lakini pia ndio mwenyekiti CCM mkoa wa Dar es Salaam, labda kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, chama kimejipangaje?
Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, chama tumejipanga vizuri, lakini tunao utaratibu na tumeandaa, tutawaita Global, tumeandaa mkutano mzuri na waandishi wa habari kuelezea.
Asante, pole sana. Na bwana Mheshimiwa Mtemvu ndivyo wanavyoingia hapa msibani kushiriki na kuwafariji wafiwa.